Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mandhari nzuri za maeneo ya vijijini yanatupokea na kutuhamasisha tuliendee tukio halisi lililotufanya tutembelee eneo hili. Hapa tunaelekea kijiji cha Chamndindi kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Iringa. Ni kijiji kizuri sana chenye ardhi yenye rutuba na wakazi wake ni waungwana. Kilichofanya tutembelee eneo hili ni taarifa kuhusu Waislamu wa huko kuhitaji mambo fulani kwa ajili ya ustawi wa dini yao. Sisi hatuna cha kupeleka, bali kazi yetu ni kuchukua maelezo ya changamoto zao na kuyafikisha kwako mtazamaji wetu, nawe utaona namna utakavyosaidia kuyatatua. Nasisitiza, ukiona haya usipuuze, wasaidie. Naam, baada ya kufika hapa tunaona msikiti mzuri mno, tofauti na misikiti mingi ya vijijini, na tunakutana na kiongozi wa msikiti huu Bwana Maulid Yasin Nyomolelo ambaye anatueleza changamoto za msikiti wao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Maulidi Nyomolelo, kijiji cha Chamndindi, Isimani. Tatizo tulilonalo hapa, kwanza nyumba ya mwalimu hatuna, isitoshe mwalimu mwenyewe hatuna. Pili, unakuja kwa upande wa maji hatuna mpaka hapa msikitini, ila kijijini huko upo. Kwa upande wa msikiti hatuna umeme, hatuna. Tatizo hilo. Huu msikiti una umri wa chini ya miaka 5.
Na eneo hili mlipewa na nani?
Tulipewa na serikali ya kijiji. Lina ukubwa wa isiyopungua kama nusu eka hivi.
Mshaikuwa na mwalimu au hamkuwahi kuwa na mwalimu?
Hapa aliwahi kujitokeza mwalimu mmoja anaitwa
Ndio.
huyo, alikaa kwa muda kama miezi 9 hivi akaondoka tena.
Okay. Mbali na changamoto ya maji umesema hayapo jirani na umeme pia hamna. Vifaa vya kusikika kwa maana spika zipo?
Spika hatuna.
Sawa. Hebu sasa unamwambia nini Muislamu ambaye anakutazama hivi sasa?
Tunaomba hii changamoto endapo kuna uwezekano akatufanyia msaada wote pale alipo, kama kuna uwezekano, ili tuweze kusaidiwa na sisi angalau tuwe mmojawapo kati ya Waislamu wenzetu wanaopata huduma hizo ndani ya misikiti yao walipo.
Pana jumla ya Waislamu wangapi eneo hili?
Hapa Waislamu sana sana wanaojitokeza mara kwa mara kwenye 15 hivi wanafikia.
Sasa na katika eneo hili kuna msikiti mwingine au ni huu?
Hakuna msikiti mwingine, ni huu tu basi.
Sasa kuna jambo lingine ambalo ungependa kumwambia mtu anayekutazama?
Sana sana mimi ninachoomba zaidi tungempata mwalimu, cha kwanza mwalimu awe hapa nyumba na mwalimu awe hapa. Nafikiri mambo yote yataenda vizuri.
Sehemu ya kujenga nyumba ya mwalimu ipo?
Ipo. Ili eneo tulipewa kubwa tu. Hata kama patakuwa bado padogo, serikali ya kijiji itatuangalizia pengine hapa hapa wakatuongezea.
Maelezo yake yanajitosheleza, lakini unaweza kujiuliza maswali mengi kama je, kwa nini wasianze wao kwa nguvu zao badala ya kuhitaji msaada kutoka nje? Hata mimi nilijiuliza swali kama hilo, lakini huwezi kupata jibu ukiwa nje ya eneo hili. Tatizo la hapa ni msukumo, na msukumo hutaka apatikane msukumaji. Hapa nazungumzia mwalimu ambaye pia atakuwa imamu wa msikiti huu. Tatizo la hapa ni hamasa ya kuusoma, kuupenda na kuuhami Uislamu wenyewe. Ukitazama namna Akhi Maulid anavyoomba msaada huu, utagundua uhitaji wa dhati wa jambo hili. Ni kama anakaribia kupiga magoti jinsi kudorora kwa msikiti huu kunavyomuumiza.
Kilomita 5.
5 kutoka Nyang'oro mpaka hapa. Na kwa mfano zile swala za Idi na nini huwa mnaswali hapa?
Mnaswalia tarafani Ruangwa.
Isman Tarafani. Mnakwenda kule. Ambao ni kama kilomita ngapi kwa?
Hapa kuna kilomita sikosei 9 wanasema hivyo.
Aha. Kutoka hapa mpaka kule. Okay. Vipi swala za Aisha hapa katika eneo kama hili?
Kweli eneo kama hili imekuwa ngumu ngumu.
Ndiyo, wafadhili ambao ni taasisi ya One Ummah wamewajengea msikiti, lakini sasa ni zamu yao Wanachamndindi kupokea kijiti na kuuendeleza. Maulidi ni kama amebaki peke yake, timu yake imekatishwa tamaa na kitendo cha mwalimu kuondoka, na sasa anatamani upatikane mwarobaini wa tatizo hili ili msikiti urejee katika hadhi yake. Nje ya kamera anatuambia pale anapokuwa safarini, basi msikiti unakuwa sehemu ya michezo kwa wachunga ng'ombe au mbuzi ambao wamevunja vioo kadhaa, na wakati mwingine huingia ndani kwa kupitia dirishani na kucheza kisha kuondoka. Hebu fikiria nini kinafuata baada ya hali hiyo.
Kwa wapi maji hapo kule?
Ewe kipenzi unayotazama makala haya, kama serikali ilitoa eneo hili na iko tayari kuliongeza kwa ajili ya kupatikana nyumba ya mwalimu, kwa nini tusiwaunge mkono hawa ndugu zetu? Je, wewe mwalimu, ni lini utaacha kung'ang'ania kukaa mjini, badala yake ujitolee kuishi katika eneo hilo, uipeleke mbele dini yako? Nilisema mwanzoni, kazi yetu ni kuchukua kisemwacho na kukufikishia wewe, na wewe ndiye utaamua kukifanyia kazi au kukipiga teke. Jukumu letu tumelitimiza kikamilifu. Sasa kazi kwako. Changia msikiti huo upate nyumba ya mwalimu ili kumwagilia maji harakati za Uislamu zisogee kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Changia kupitia namba 0759 58 27 66. Jina litatokea Maulid Yasini Nyomolelo. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0715 439740. Tumefikisha na Allah ni shahidi. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Umu Safia, ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Shaaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa, na kutakia wakati mwema. Wabillahi tawfiq.